Aya, tuna ka comrade hapa kanasema kuwasema vibaya viongozi sio sawa. Kumbuka wanafamilia wanahitaji dignity. Kwa hiyo wao wanapotuibiaga kula kwenye uchaguzi hawajuagi kama sisi tunahitaji dignity, si ndio? Wanapotudanganyaga kwenye kampeni, wakishapata kula wanaishia mitini, hawajuagi kama sisi tunahitaji dignity. Wanapobambikiza kesi watu, wanapofunga watu, wanapoteka watu, wanapominya uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa kujieleza, hawajuagi kama sisi tunahitaji dignity. Yaani unajua mimi ndo maana huwa nawaambia tu UVCCM hatujielewagi kabisa kabisa. Yaani hakuna chochote unaweza kukambia. Unaona? Yaani huu ujinga wa kusifia sifia, huu ujinga wa kuona viongozi kama Mungu watu, sijui nani alituroga sisi Tanzania. Kwa hiyo wao wanahitaji dignity kuliko sisi. Unaona? Mimi ndo maana nawaambia, sinaga chuki na mtu, lakini mimi nawaambia uhalisia, nawaambia ukweli. Viongozi wa Tanzania wao ni kama Mungu watu na tunatakiwa tuwanyenyekee, tuwaone kama Mungu watu. Unaona? Tu UVCCM bwana ndo matatizo yote. Yaani utu tu mtu tuna shida sana utu. Unaona? Ka UVCCM unajua unaweza hata ukakatukania mama yake mzazi. Tusi kabisa lile tusi la nguoni na kaka kuchekea chekea tu, yani hata kasikufanye kitu. Katukanie rais. Kanaweza hata kakakuua. Yani hata kama ni kujifunzia uchawi kwako, katajifunzia uchawi kwako. Hakata kuelewa kabisa. Yani rais ni wa maana sana kuliko hata mzazi wake nyewe. Viongozi ni wa maana sana kuliko hata wazazi wake, watu wake wa karibu. Unaona, hiyo ndo nchi yetu sisi, ndo tulipo. Tuna safari ndefu ya kwenda, Ngoja niwaonyeshe kitu. Ngoja ni flip camera niwaonyeshe kitu. Mnauona huu mtaa nilipo sasa hivi, si ndio? Mnaona huu mtaa eh? Nawahakikishia kwenye huu mtaa hapa nilipo sasa hivi hakuna mahali popote unapoweza kuona picha ya rais, picha ya Trump, mahali popote hapa pote, yani hata tukizunguka hakuna sehemu yoyote utakapoona picha ya rais. Huu mtaa ungelikuwa kwenye nchi yangu ya Cuba, kwenye ile nguzo pale ungeona bango la Samia, mitatu ya Samia sijui nini, wapi hapo mbele ungeona picha ya rais sijui anaupiga. Yani ujinga mtupu, yani tunasifia vitu ambavyo hata hatutakiwi kusifia. Yani ni ujinga mtupu tunaofanya. Unaona? Ka UVCCM kakikuletea hoja hapo kanakwambia kwani wewe huoni anafanya maendeleo, huoni anajenga mabarabara, huoni anajenga madaraja Busisi sijui nini. Anajenga hivyo vitu kwa pesa zake, ametoa hizo pesa mfukoni. Hizo pesa ametoa mfukoni. Eti nyinyi tu UVCCM tuambieni. Tuambieni hizo pesa anatoa mfukoni mwake? Si ni pesa zetu sisi, pesa za wananchi. Kanakuja kanakuambia, oh, sasa hata kama ni pesa za wananchi, yeye ni rais, angeamua tu akazira ama akazifanyia vitu zile ni pesa zake. Si ni pesa zetu sisi. Kwa hiyo wewe, mtu anakuja kwako, anachukua pesa yako, alafu anakujengea nyumba, umshukuru kwa pesa zako, unamshukuru kwa lipi sasa? Kama asingeweza kufanya hivyo, si asingekuwa rais? Tuna haja gani ya kusifia kwenye vitu vya kijinga namna hiyo? Anafanya maendeleo, ndio ni pesa zetu. Jamani, tuna safari ndefu sana ya kwenda aise. Nimemaliza. Tuna safari ndefu sana ya kwenda, eh? Kama hizo ndo akili za watu tulionao. Tuna safari ndefu sana ya kwenda. Yaani vijana tunatakiwa tujitambue, tubadilike, eh? Hakuna haja ya kusifia sifia ujinga, kusifia vitu ambavyo hata havina maana yoyote ile. Kama wanafanya wafanye, sasa si ndo maana ya uongozi. Hakuna haja ya kusifia sifia, kufanya nini, sijui kuwalambalamba miguu. Hapana.
Ndio maana ya uongozi, walikubali kuwa viongozi, wafanye hayo majukumu sehemu yoyote ile kwenye nchi yoyote. Mtu anapokuwa kiongozi anajua huo ndo wajibu wake, hakuna haja ya kusifia sifia. Sisi hatutaki uchawa uchawa hapa. Wakifanya mazuri ni sawa, lakini ule uchawa uliopitiliza wa kijingajinga hatuutaki. Anaupiga mwingi sijui nini, hakuna vitu kama hivyo. Huo ujinga ndo hatutaki. Na vijana sisi ndo watu ambao tunatakiwa tuonyeshe mabadiliko, sio sisi ndo tunakuwa hao hao wa kusifia sifia ujinga usioeleweka. Sisi ndo watu wa kufanya mabadiliko. Oh, mimi nawaambia.
Oya, oya, oya. Mbona kokota pikipiki hiyo vipi? Mbona kokota vipi?
Wewe kuhusu nini?
Ah, pikipiki ya Chama cha Mapinduzi, kwa nini unakokota? Kwa nini usiendeshe?
Nawahi kwenye kikao.
Ndio kokote? Kwa nini usiendeshe?
Ah, siwezi.
Huwezi kuendesha?
Ndio.
Sasa ulichukua ya nini?
Ah, mimi si katibu, nimepewa pikipiki na chama, nabidi nichukue ya kwangu, nikokote, niendeshe, niburuze, nipae yangu ya mimi.
Kwa hiyo maana wewe una kijana nyumbani huko?
Vijana ninao wengi.
Sasa kwa nini wasikuendeshe?
Wataharibu hii pikipiki ya chama.
Ndio watakuwa wakuendeshe.
Ah, sio lazima kuniendesha hii yangu, mamlaka ya kwangu. Mimi ndo jina langu limesoma kwenye kubeba hii pikipiki.
Katibu, sasa shida yote unayopata ni kwa nini usiache nyumbani?
Kuacha nyumbani haiwezekani kwa sababu ninapofika kwenye kikao inabidi nifike na hii pikipiki.
Na pikipiki.
Unaelewa vizuri? Nikija kwenye kikao nakutana na wenzangu wamepaki na mimi ya kwangu inabidi nipaki.
Kwa hiyo lengo kokota tu ifike.
Kaka, ya kuhusu wewe mbwa. Na kokota si ya kwangu.
Basi akanenda imeisha.
Kwani mbona mwingine umemuona amepita hapo? Mbona hujamuuliza? Mbona wewe unapita? Muulize mimi kokota.
Sasa ile sinatembea anaendesha?
Mimi nakokota naendesha.
Sawa kaka, nenda. Nenda kaka.
Acheni maneno maneno nyinyi mbwa.
Sawa. Mama, Kazi na utu.
mitano tena. Hapo hapo. Sogea hapo bwana.
Mbona kama unakokota?
Sasa hata kama nakokota wewe nakuhusu. Ha? Hii baskeli ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Nipishe nipite.
Ah, tunataka tujue.
Ujue nini?
Kwamba kila mtu unaona anapewa zawadi na sisi wengine wa hali ya chini tutapewa.
Nyinyi mtapewa bajaji zinafika.
Sawa sawa.
Kuna aliyepewa pikipiki.
Ndio.
Umeelewa vizuri wewe mbwa?
Ndio.
Mimi ndio nimetoka kuchukua baskeli ni mpya.
Mpya kabisa. Tunyanyulie tuione kidogo.
Yeah. Miona?
Sawa sawa.
Nyuzi.
Ah, nyuzi kabisa.
Na ina makaratasi.
Ehe.
Shambani saa 12 kupita kukua nyoka.
Sawa sawa. Uwezi ukakosa mkutano wote ule wa CCM kuanzia
Nakosaje wakati usafiri huu? Wewe mbona unauliza visivyoeleweka? Nakosaje sasa? Mbona nimekusema kwamba na baskeli mpya?
Sawa sawa. Mama Samia Mama Samia Mama wa Kilemba.
mitano tena. mitano tena. Mitano tena.
Sawa sawa.
Mi safari. Kwa kuweza siwezi, utajua mwenyewe na maisha yako.
Sawa sawa. Haya, asante mwenye.
Jomba, nakuona huko ndani ya nani? Mitano tena, mitano tena kwa mama. Hey. Ah, kumbe zipo nyingi. Mitano tena kwa mama. Yani chuma liko na boksi yake. Uhakika.
Unaona kama inachafuka hivi. Kama inachafuka.
Ukishafika kule unarudishia kwenye boksi. Unapiga kazi baadaye unafungua kwenye boksi. Kama kawaida.
Oya, kesi ya Lissu mnaniambia nizungumzie masuala ya kesi ya Lissu. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kama Lissu ana hatia anyongwe. Tanzania tuko milioni 63, akitoka mmoja kuna hasara gani? Unaona, mimi siwezi nikazungumzia kesi ambayo ishakuwa mahakamani. Kesi ishakuwa mahakamani, mimi binafsi siruhusiwi kisheria Nani siruhusiwi kuizungumzia, lakini kama ana hatia anyongwe, na kama hana hatia arudi uraiani, achukue fomu, tuingie mzigoni tarehe ngapi Oktoba hapo. Unaona? Kwa hiyo mimi ninachowaambia ni Tanzania ni kwamba sisi tusipoweza kuitumia mitandao yetu vizuri, kuilinda katiba, kuilinda sheria, tutabaki tunalaumu tu nani marais, oh, mara viongozi, mara hivi, mara hivi. Kumbe rais wetu Samia Suluhu Hassan ni kiongozi mzuri ambaye hajawahi kutokea kwa Afrika hii, kiongozi anayefuata katiba na sheria na kanuni kama Rais Samia Suluhu Hassan. Ndio maana nakwambia kama kesi ya Lissu na Mlusu akanyongwa, akanyongwe tu. Tanzania tuna sala gari Lissu akaenda kunyongwa. Mama Samia Suluhu Hassan mama wa Tanzania, mitano tena.
Nakushukuru jinsi ulivyotufanyia watu wa Tanzania, tunaishi kwa amani, tunakaa salama. Kwa hiyo tunapo basikeli, Mungu akuhangame, akupe miaka milele hata maelfu. Mungu uwe naye.
Mitano tena kwa Mama Samia. Balozi kama balozi, jamani mabalozi tumepata baskeli kutoka kwa mama. Mama, tunasema asante sana kwa kutupa baskeli. Tunakushukuru sisi kama mabalozi wote wa Chama cha Mapinduzi. Tunasema mama mitano tena, Oktoba tunatiki.
Harambee, harambee mama, harambee. Harambee, harambee mama, harambee. Harambee.
Jamani, Samia mitano tena, Samia mitano. Jamani Samia mitano tena jamani, mwezi wa 10 Samia kula zake jamani. Naona hii baskeli. Mimi ni balozi Samia mitano tena jamani.
Hakika.
Weka hiyo.
Mitano tena, mitano tena, mitano tena. Tunapeta mitano tena.
Tanzania wengi mnasema mnahitaji reform, mnahitaji reforms kabla ya kwenda kwenye uchaguzi. Wengi vijana wengi ambao ni limbukeni, hawajui sheria, hawajui nchi, hawajui katiba. Mnapenda kusema tunataka reforms kabla ya kwenda kwenye uchaguzi. Tukiwauliza ni reforms gani ambazo mnazihitaji, majibu Yaani ni kama mwanamke, yani sijui nisemeje, lakini sipendi kwenda upande huo. Lakini kiuhalisia hakuna reforms inayohitajika yoyote katika nchi hii. Kila kitu kwenye uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekaa sawa, katiba inafuata sheria, katiba inafuatwa, rais anasimamia katiba, anasimamia tume, mkurugenzi wa tume anasimamia upande wake. Ni reforms gani unayohitaji? Yaani kijana unawezaje kucomment no reforms no election wakati haujui mabadiliko gani ambayo unahitaji wewe kama kijana? Mimi nawashauri vijana wenzangu kwa siku ya leo ni siku ya kwanza kuwashauri vijana wenzangu mjitokeze Oktoba kwenda kutiki. Na maskari walisimamia hili. Kama kijana hujaenda kutiki Oktoba, tunaangalia namna gani tukufanye ili usikae huru. Yaani hujaenda kutiki, hujaenda kuisupport nchi yako afu ukaekae nyumbani yani kwenye nchi yetu yani unakaa kaaje? Kwa Mama Samia Suluhu Hassan, mama wa Tanzania, rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mitano hiyo.
Tuendelee kuwa watulivu na kujiandaa na uchaguzi Oktoba. Kila Mtanzania ana haki ya kumpigia kura kiongozi anayemuamini. Wito wangu kwa viongozi, tusimamie amani, haki na uhuru wa kila Mtanzania ili tufanye maamuzi sahihi kwa ajili ya taifa letu. Oktoba tunatiki. Tuendelee kuwa watulivu na kujiandaa na uchaguzi Oktoba. Kila Mtanzania ana haki ya kumpigia kura kiongozi anayemuamini. Wito wangu kwa viongozi, tusimamie amani, haki na uhuru wa kila Mtanzania ili tufanye maamuzi sahihi kwa ajili ya taifa letu. Oktoba tunatiki.
Mitano tena.
Ametimiza.
Mitano, mitano tena.
Kazi iendelee.
Kazi lazima iendelee. Design hii lazima tuendelee kufanya kazi. Kama mama anatuletea hadi unyunyu. Na kazi lazima iendelee. Mitano tena lazima upate mamangu. 5 again.
Sasa kumekucha, sasa kumekucha.
Jogoo limekwisha wika Dodoma. Kada wa CCM apewe kula za ndio. Yule pale, yule pale, yule pale Mama Samia.